Kuhusu mazuri ya Haji, watoto waliopita Simba wamefanya mazuri. Watoto waliopita Simba kuanzia uongozi wa Ismail Aden Rage alifanya mazuri ndani ya Simba, akaja akatoka akaenda Fati, akaenda wapi, wamefanya mazuri mengi. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye Simba akufanya mazuri yake. Lakini tutasifia mazuri yako endapo na wewe utatuzungumzia vizuri. Unapotoka unazungumzia mazuri juu ya timu na sisi ama tuyaenzi mazuri yako. Lakini mimi hapa kwa press yake ya jana, mazuri yote aliyofanya Haji Manara ndani ya Simba ni alikuwa ni ya kinafiki. Alikuwa anafanya mazuri kwa sababu apate pesa. Ameonyesha kwenye maisha yake yeye pesa mbele kuliko kitu chochote, kuliko utu. Kwa sababu kama alikuwa anajua kuna mazuri amefanya Simba, angeacha sisi tuyazungumzie wakati barua ya kutokuwa Simba yeye ilipotoka, sisi ndio tungesifia mazuri yake. Lakini sio jana kuja kuzungumza sisi tuzungumze mazuri yake. Mbona kuna mabaya yake mengine hajasema? Mbona asemi yeye alivyoenda kumkaba Mo ofisini kwake? Kisa tu Mo alimwambia jitahidi kuonyesha upendo na wafanyakazi wenzio, usijione mkubwa kwa wafanyakazi wenzio. Alimkunja Mo ofisini kwake. Mo kwa hekima yake alitumia utu na hekima kumwambia tu askari mwachie atoke. Je, Mo angeamua kuchukua maamuzi kumkunja mtu ofisini kwake, unajua kesi yake ni ipi? Unajua kesi yake? Kwa nini Mo aseme mabaya yake? Ameamua kunyamaza kimya kwa sababu gani? Anajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na yeye ilipaswa ajue watu wanaofanya nao kazi, kuna watu, kila binadamu ana mapungufu yake. Barbara ana mapungufu yake, Mo ana mapungufu yake, yeye mwenyewe ana mapungufu yake. Yeye mwenyewe ana mapungufu yake, lakini watu waliamua kumvumilia kuishi naye kwa sababu ni ubinadamu. Lakini leo yeye anatoa mapungufu ya Barbara kama fimbo ya kumchapia. Kuna binadamu hana mapungufu hapa? Nani alikamilika? Ni Allah peke yake Azza wa Jalla ndo kakamilika. Mungu peke yake ndo amekamilika. Wengine wote tuna mapungufu. Kwa sababu gani tuna mapungufu? Sisi hatujafikia kwenye milki ya Mungu. Uwezo wetu haujafikia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana mapungufu, lakini walimvumilia. Na Barbara na Mo na watu wengine viongozi wa Simba pia wana mapungufu yao. Unatakiwa uheshimu mapungufu ya mtu, ujue ni binadamu mwenzio. Nakwambia tukiona mtu anashindwa kuheshimu mapungufu ya mtu unayefanya naye kazi, hata ndani ya nyumba yake atakuwa anashindwa kuicontrol vizuri. Hata ndani ya nyumba yake anashindwa kuicontrol vizuri kwa sababu anaonekana kabisa hajui kuwa na uvumilivu katika maisha. Kwa hiyo nimwambie tu, nimwambie kwanza, anatakiwa ajue mazuri yake hatuwezi kuyanadi kwa sababu yeye hakuna zuri alilongelea Simba. Anakebei uwekezaji wa bilioni 21, yeye mwenyewe alikuwa anapiga kelele kuhusu uwekezaji. Leo anaukebei hela ya kukopa, sawa. Umeshawahi kumuona wapi tajiri ya kopi? Atafute mabilionea wote jamani, afungue hata kwenye mitandao ya kijamii, aangalie matajiri wote. Hakuna tajiri anatoa hela mfukoni hata siku moja. Kila tajiri anakopa kutokana na endorsement alizozifanya. Anaonekana jinsi yake upeo wake ni mdogo. Leo unamdhihaki mtu kukopa, wewe unaenda kumcheka mtu kukopa, utakuwa stupid, hutaki maendeleo, huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa bila kukopa. Kila mtu alofanikiwa alikopa. Matajiri wanakopa. Hakuna mtu anatoa pesa yake mfukoni anaweka sehemu. Unaenda kukopa kutokana na endorsement ulizozifanya, unafanikiwa. Kwa hiyo Mo kukopa, he is right. Ni mfanyabiashara ule. Na naomba nimwambie kuhusu Mo, oh, jezi imejazwa matangazo. Of course. Sasa unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Ametia hela yake pale, kwa nini asiweke matangazo yake? He is right. Na tunapenda product zake, ndio maana zipo ndani ya jezi. Alafu vitu vingine waandishi pia na nyinyi mjihoji. Yaani lazima mhoji mtu uwezo wa mtu wa kufikiri. We Haji yuko Simba, anafanya kazi Simba. Ameajiriwa Simba kwa mshahara wa 700,000 na ameukubali, umekaa miaka 6. Maana yake mshahara ulikuwa unamsaidia. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini? Mo ambaye anakusponsor, amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule waliosaini, watu wenyewe pia wakule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Naye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy? Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo?
Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Isi Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi, ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia, lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wema alokufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wema alokufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindakindaki, aniombe radhi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Kuna mtu mwingine baba. Kwa lazima uwe logic. Utapewa mkataba sawa, unapewa mkataba unastahiki, una vyeti vya kupewa mkataba, au unatumia mkataba wako masi ya nyuma, ushawishi uliokuwa nao ndio upewe mkataba. Mimi mwenyewe nawashangaa sana, kuna muda management ya Simba iliposema iliandaa mkataba kumpa wa milioni 4, then akakataa kusaini. By the way, why mnampa mtu mkataba ambaye sio professional kabisa? Kwa sababu tunaposema professional uwe na vyeti maalum. Mimi naweza nikawa mfuasi wa mpira lakini nikawa sina vyeti vya kunihalalisha kupata nafasi fulani. Kwa management pale pia walinidisappoint kusema tunaandaa mkataba, lakini mnaandaa mkataba, je, mtu ana vyeti? Kwa sababu mtu anapoleta CV yake unaangalia yeye anataka kuwa msemaji, anataka kuwa mshawishi wa timu, lakini vyeti vyake vinamruhusu hicho. Lazima tuheshimu professional, lakini lazima tuheshimu taaluma ya mtu ili iweze kumweka kwenye nafasi. Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Na hii narudia tena kwa sauti kubwa. Namwambia tu ndugu yangu Haji Manara, Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Ni mtu ambaye ameriski muda wake, yule ni mfanyabiashara na anajua taaluma ya biashara. Ameriski muda wake, ameriski na pesa zake, ameriski maisha yake kwa sababu ya Simba. Leo hawezi kutokea mtu mmoja akamdhihaki Mo kwa pesa alizoziweka pale, kwa sababu tu ametoka pembeni, amepewa sumni, amepewa pesa basi za kufanya project fulani, basi anamuona huyu mtu hafai. Kama angekuwa hafai asingeaminiwa na mabilioni ya Watanzania. Mashabiki wa Simba wana imani kubwa na Mo. Mimi hapa nilipo ni shabiki mmoja wapo. Siwezi kuona mtu anamnyoshea kidole Mo kumdisappoint. Ameweka pesa zake kwa sababu ya malengo mazuri ya timu. Sisi tunachotaka katika Simba ni ushindi na furaha. Ushindi na furaha kama unapatikana, wachezaji hawanuni, wachezaji wanalipwa kwa wakati, bonus zinapatikana, investment zinaonekana. Simba angalia wanavyoboresha miundombinu yao. Tunaona gorofa lile la Kariakoo, marekebisho tunafanya, wana Mo Arena, wachezaji wanalala pazuri. Unataka kitu gani kingine? Unataka kitu gani? Sisi wanachama tunachangia, tunajikuta tunapewa mfumo mzuri wa kuchangia. Unataka kitu gani kingine? Ingekuwa vinafanyika vitu ambavyo sisi hatuvioni kweli, kila mtu angeweza kuongea. Lakini vitu vinavyofanyika na Simba katika management, lakini na uwekezaji uliofanywa vinaonekana dhahiri. Timu ina perform, tuna jezi nzuri, muonekano mzuri, wachezaji wanapoonekana wanaonekana sasa hawa ni wachezaji wa kimataifa, wanapambana kwa sababu ya timu. Unataka kitu gani kingine? Kwa nini utulishe sumu sisi mashabiki? Kile alichokifanya Haji ni kutulisha sumu sisi mashabiki. Mimi niwaambieni, katika kitu Haji ameweza kuteleza kikubwa kwa hali ya juu, na mimi nina imani anaweza kaomba msamaha, ni kumnyoshea kidole Barbara. Jiulize, Simba wamepita ma CEO wangapi? Simba wamepita ma CEO wangapi? Ma CEO wengi sana wamepita Simba, wanaume, lakini hujawahi kusikia hata mtu mmoja amewahi kunyoshea vidole au ma CEO. Na wengi wameondolewa, walikuja wanaondoka, walikuja wanaondoka, lakini ulishia kumwona mtu amesimama kwenye press anazungumza mapungufu? Hakuna. Kwa nini amekuja Barbara, yupo katika utendaji wake, asimame azungumze mapungufu ya Barbara? Au ndio ishara kuwa anataka kuleta mfumo dume ambao sisi tunaupiga vita mfumo dume usiendelee kuwa haki sawa kwa wote. Na unapoangalia nchi yetu inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, ni rais mwanamke. Kwa hiyo kama rais mwanamke anaendesha nchi zingine, nchi yetu inafanikiwa, why Barbara ashindwe kufanikiwa?
Kwa nini uonyeshe mapungufu yake wakati Barbara hana hata miaka miwili? Kwa nini usimpe nafasi aitengeneze timu? Kwa nini usimpe nafasi aweze kujenga timu? Kwa nini usimpe nafasi aweze kuonyesha future yake na timu inakwenda wapi? Leo unasimama unamdhihaki kwa sababu ni mwanamke hajui kuongea. Amekosea. Haji amekosea. Hukupaswa kumnyoshia kidole, hukupaswa kumlaumu. Kila kitu Barbara, kila kitu Barbara. Why? Wewe unataka umpigie Barbara simu muda wote. Mtoto wa kike yule ni mwanamke. Huwezi kusema nikimpigia simu ananiambia nitakupigia. Ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike wameumbiwa attitude, Mungu amewaumba hivyo. Alafu huwezi kumpigia simu mtoto wa kike muda wote unaotaka wewe. Who are you by the way? Wewe ni msemaji tu, yeye ni CEO. Lazima kuwe na different. Yaani unataka simu yako muda wote ukipiga basi Barbara apokee. Muda wote ukipiga Barbara apokee. No. Barbara anahudumia watu wengi. Mimi najaribu kutafuta tu namba ya Barbara naikosa. Najaribu kuwasiliana na Barbara tu namkosa kwa sababu yuko busy na utendaji mkubwa. Usifikirie Barbara yuko pale Simba basi kuhakikisha matakwa ya Haji Manara yanachukuliwa. Hapana. CEO yuko pale ana mipango kazi mingi. Anatakiwa aishughulikie uwekezaji wa Simba ndani na nje. Unafanikiwa vipi? Yaani leo Barbara atoke akae sasa aanze kuhakikisha kuwa anapokea simu labda ya Haji Manara anapiga kwa wakati. Hatuwezi kufanya kazi hivyo. Ukiona mtu apokee simu muulizeni alituma email, kwa sababu communication nzuri katika kampuni. Communication nzuri katika kampuni ni kuandika email, sio kumpigia simu. Mimi siwezi kumpigia simu CEO wangu au mkurugenzi eti nimpigie nampa ushauri wa jambo fulani. Hautaki kumpigia simu, unatakiwa utume email. The best way ya communicate katika taasisi lazima ni kutuma email. Unamtumia email mkurugenzi wako, ataisoma, ataijibu. Ukiona mkurugenzi wako hajajibu email yako, ujue kuna walakini au kuna upungufu wa ulichokiomba au ulichokihitaji. Na ukiona hujajibiwa huwezi kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimwambie tu hoja yake ya kusema mimi nikimpigia Barbara simu anasema I'll call you later. She's right. Ni CEO yule, hawezi kupigia simu yako wewe upige simu tu akusikize unachotaka. Hatuwezi kufanya hivyo kazi. Na nimuulize mara mwisho lini alimwandikia email Barbara? Mara ya mwisho lini alimwandikia email Barbara ya kumwambia matakwa yake anayoyataka? Kwa sababu labda mwekezaji mmoja anaweza kaongea kitu, mpeni mkataba mtu fulani. Wewe unapotaka kukumbushia ule mkataba wako lazima uandike email, huwezi kumpigia simu. Lazima utume professional email. Bwana mkurugenzi ameshauri 1 2 3 4 5, mwekezaji amesema 1 2 3 4 5, naomba maelekezo haya yachukue nafasi yake. Hapo ndo alipaswa afanye hivyo, lakini sio kumpigia simu. Unapompigia simu unaonekana kabisa huna hujui ethics za mawasiliano katika taasisi. Lazima ujue watu wanawasiliana vipi kwenye taasisi. Nije kwenye hoja yake ya kusafiri. Kwenye hoja ya kusafiri ndo hiyo hoja ambayo kwangu mimi nimeicheka sana. Nimeona ni hoja ya kitoto ya hali ya juu. Watu wengi tumefanya kazi katika taasisi kubwa. Mimi nimefanya kazi katika taasisi kubwa kuliko mnazozifikiria. Kubwa sana. Katika taasisi mpo watu zaidi ya 100. Sio lazima linapotendeka jambo la nje ya mkoa, nje ya nchi, basi na wewe ukaenda. Ikitokea umekuwa selected, kwa sababu niwaambie tu mfumo wa timu hizi za kwetu zinavyofanyika. Unaambiwa timu labda inakwenda kucheza Mbeya, basi kuna budget inapangwa kwa sababu ya watu wa Mbeya. Na kwenye budget lazima upange watu gani muhimu waende, watu gani muhimu wasiende. Kama wewe nafasi yako unaweza ukafanya mawasiliano au nafasi yako unaweza ukaitendea ukiwa sehemu fulani, you don't need to go. Kwa nini timu iingie kwenye cost ya kupeleka wakati unaweza ukakaa hapa baada ya mechi kuisha ukapigiwa simu na wanahabari ukawajibu na ukapata content? Kwa nini uende kule? Kama nafasi yako unasema ni ya ushawishi, kwa nini usikae Dar es Salaam uite press, uite vyombo vya habari, uwashawishi watu waweze kwenda kuingia uwanjani na wewe ukabaki hapa? Kunakuwa na advantage mbili. Advantage ya kwanza, unakuwa tumepunguza matumizi yasiyo ya lazima katika timu, maana yake tutapata pesa na income ya kufanya investment sehemu nyingine. Lakini ukitaka kila safari uende, then timu itasave saa ngapi? Timu itasave saa ngapi? Kwa sababu katika mafanikio makubwa tunawapigania katika timu zetu hizi, lazima timu iwe na capital, timu iwe na mtaji. Timu inapokuwa na mtaji ndio unaweza kuwekeza zaidi na kuweza kuleta mafanikio zaidi. Nije hoja yake, anasema alianzisha magrupu ya Simba, yale magrupu ya Simba alihakikisha kuwa watu wanawafuata matajiri, anawaomba hela, timu wanaenda kulala kwenye hoteli nzuri, wanalipia nini, kipindi cha timu kipo katika wakati mgumu. My brother, yani from nowhere mtu mzima kama wewe unasimama kabisa, nilikuwa nawachangisha watu kwa sababu ya timu. Nani alifanya auditing ya hicho ulichokuwa unakichangisha? Kilikuwa kinamfikia nani? Auditing yake ya matumizi na kilichobaki nani alikuwa anakifanya? Mbona hajatupa ripoti? Leo tukisema kuwa alikuwa anachangisha timu alikuwa anawalaghai watu kwa anapeleka hela kwenye timu ili mradi anazitumia katika shughuli zake za binafsi, atakuwa ameongea, tutakuwa tumeongea urongo.
Takuwa sijaongea urongo. Huwezi kuchangisha pesa kwa watu, huwezi kuchangisha pesa kwa wadau au watu wako wanaojua kwa sababu ya timu, then ile pesa haina auditing yoyote. Ile pesa haina maelekezo ya matumizi, haina maelekezo yake imepelekwa, haina. Unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema mimi nilikuwa nachangisha watu kwenda kulipa hoteli. Ulipe hoteli, tupe receipt ya hoteli ulizokuwa unalipia. By professional. Tupe hoteli ya hoteli ulikuwa unalipia kiasi gani? Oh, nilikuwa nahakikisha wachezaji wanakula vizuri. Tuonyeshe receipt ya wachezaji walikuwa wanakula kiasi gani, pesa ya shilingi ngapi, na ile ubaki ilikuwa inakwenda wapi? Kwa namna moja au nyingine, yeye alikuwa anaitumia timu kwa manufaa yake binafsi, na ninaweza nikasema maendeleo yake yeye binafsi yametokana na pesa ambazo alikuwa anachangisha pembeni kwa sababu ya timu. Nimejaribu kuwahoji viongozi wote wa timu, pesa alizokuwa anachangisha Haji kwa sababu ya timu wakati timu ipo inapitia wakati mgumu, mlikuwa mnazi audit? Zilikuwa zinamfikia nani? Kwa sababu ukichangisha pesa unampelekea mtu anayepanga matumizi. Nani alikuwa anafikishiwa? Kila mtu ukimuuliza anakuambia sijawahi kufikishiwa hiyo pesa. Angemtaja hizo pesa alikuwa anamfikishia nani? Alizokuwa anazikusanya alikuwa anamfikishia nani? Anasema wachezaji walikuwa wanalala sehemu mbaya, nilikuwa nahakikisha kwa wachezaji wanalala sehemu nzuri. Atupe proforma invoice ambayo ilikuwa inaotoka inaonyesha kuwa na proforma yetu invoice ni hapa, malazi ya hoteli ya wachezaji labda 60, gharama yake hii. Atupe invoice ya malipo iliyokuja kutoka kwake, kwa sababu Simba ni taasisi, haiwezi kulipa kiholela. Lakini atupe receipt ya kuonyesha kuwa Simba ililala hoteli fulani, mimi nilichangisha hela fulani nikatumia hii. Kwa hiyo yeye alianzisha magrupu yake ya WhatsApp, yeye alikaa kwenye magrupu yake ya WhatsApp kwa sababu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Asitumie kigezo cha kuisaidia timu. Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia, akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa wala kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo, na sisi tutaiacha na yeye ataiacha, na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama kawaida. Namuonya Haji. Ametoka kwenye Simba, basi awaache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuanza kumjibu Haji. Haji sasa hivi sio yeye hayupo katika management. Haji amekuwa ni shabiki kama shabiki mimi, ni shabiki kama shabiki wewe, ni shabiki kama shabiki mwingine. Kwa hiyo haiwezekani taasisi kubwa kama ile Simba kujibizana na mtu mmoja kama Haji, which is very wrong. Asitokee mtu. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuwekeza zaidi, wanachotakiwa kufanya ni kutupa raha sisi mashabiki zaidi, lakini kikubwa zaidi wahakikishe Watanzania na wanasimba wanapata manufaa na timu yao, uwekezaji uonekane. Na nichukue nafasi hii kumuomba radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Barbara kwa kashfa, fedheha mbaya zilizotoka jana kupitia Haji Manara. Zile ni fedheha za mtu ambaye sio mweledi, sio mwelewa, hana taaluma, hana ethics za kuisemea taasisi kubwa. Lazima utofautishe taasisi kama Simba na huku tunavoropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utofautishe vitu viwili. Ukishindwa kutofautisha vitu viwili unajivua nguo kama alivyojivua Haji Manara. Kama alikuwa anategemea anamdhihaki Barbara au anamfedhehesha Mo, nimwambie tu ameula wachuya. Hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, nimwambie kila tajiri atakuwa anamuogopa sasa hivi. Kwa sababu wewe nikija kukosana na mimi utaita presi, utanidhihaki, utaweka wazi siri zangu.